Kwanza niwapongeze TRA katika wilaya hii pamoja na mkoa huu wa Mbeya kwa kazi nzuri waliofanya na washirika wao wote tukiwemo sisi wenyewe halmashauri pamoja na wafanyabiashara wetu wa Mbeya kwa mwitikio mzuri wa ulipaji wa kodi huu. Utayari upo na changamoto kubwa ni elimu kwa wafanyabiashara wetu. Elimu kwa maana ya matumizi sahihi ya EFD, lakini pia ipo changamoto imeibuka ya fedha zile za wanazonunulia mashine kufanywa kuwa submitted TRA kwa mwaka ule ule walionunulia, mwaka ule ule wa kikodi. Hivyo nimeomba TRA wafikiri namna bora ya kufanya marejesho ya fedha zile za EFD bila kuweka kikomo kwamba lazima return yake ifanyike mwaka ule ule ulionunulia. Hii wakulima wetu tunawaboreshea elimu hiyo, lakini pia niwaombe wenzangu wa TRA kuangalia namna bora ile fedha, as long as EFD machine imenunuliwa na inatumika, basi fedha ile isiwe na kikomo cha kurejeshwa wala kikomo cha kufaili return ile kwa mwaka husika. Lakini pia tuongeze elimu kwa wafanyabiashara wetu. Eneo la elimu, wigo wa elimu upanuliwe zaidi ili tuweze kupata walipaji wapya, tuweze kupata vyanzo vipya vya mapato katika mamlaka pamoja na halmashauri zetu. Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa matumizi ya kodi wanazozitoa au wanazolipa wafanyabiashara yanaonekana wazi katika maisha ya Watanzania hususan Mbeya. Ipo miradi mikubwa kwenye maeneo ya afya, ya elimu, barabara njia nne imeshaanza. Mradi wa Mto Kiwira nao muda si mrefu tutafanya uzinduzi wake kwa maana ya mradi kuanza. Lakini yote haya ni matumizi sahihi ya kodi ambazo wafanyabiashara wetu au wananchi wa Mbeya wanazilipa. Hivyo niendelee kuwaomba wananchi na wafanyabiashara wa Mbeya kwamba wito ule wa kutoa kodi ni wajibu wetu na tunaona faida zake katika maisha yetu ya kila siku. Lakini pia tunataka tufike mahali wafanyabiashara wawe proud kulipa kodi. Mfanyabiashara asikie raha kulipa kodi, ajisikie amani kulipa kodi, na zoezi la kodi na ukusanyaji wake liendelee kuwa rafiki kama lilivyo sasa.
Wilaya ya Mbeya ilipangiwa kukusanya kiasi cha Tanzania shillings bilioni 22.49 kwa kipindi cha nusu mwaka ya kwanza kwa mwaka 2022 2023 na imefanikiwa kukusanya kiasi cha jumla cha shilingi milioni 22 bilioni 22.32 sawa na kiwango cha ufanisi wa asilimia 99 kama itakavyoonyeshwa hapa chini, ambapo ipo kama ifuatavyo. Ofisi zetu ziko nne, ambapo ni Mbeya mwenyewe hapa mjini pamoja na ofisi ya Mwanjelwa, Mbalizi na Uyole. Kwa ofisi ya Mbeya mjini hapa lengo lilikuwa ni bilioni 13.56 na makusanyo yalikuwa bilioni 13.71 sawa na ufanisi wa asilimia 101. Kwa ofisi ya Mwanjelwa lengo lilikuwa ni bilioni 5.73, makusanyo yalikuwa ni bilioni 5.66 sawa na ufanisi wa asilimia 99. Ofisi yetu ya Mbalizi ilikuwa na lengo la bilioni 1.7, makusanyo yalikuwa ni bilioni 1.5 sawa na asilimia 87. Ofisi yetu ya Uyole lengo lilikuwa ni bilioni 1.43, makusanyo yalikuwa ni bilioni 1.41 sawa na asilimia 98. Jumla lengo la wilaya yetu ya Mbeya hapa lilikuwa ni bilioni 22.49 na makusanyo yalikuwa bilioni 22.32 sawa na asilimia 99 kama nilivyoeleza hapo awali.